Kwa majina naitwa Dr. Brighton Nyumayo, ni daktari katika hospitali ya Kivulini Maternity Africa. Leo katika YouTube channel yetu tunatoa elimu kuhusiana na sababu ambazo zinasababisha mayai kuharibika. Kwa kitaalamu tunaita Polycystic Ovarian Syndrome, kwa kifupi wengi wanapenda kuita PCOS. Hii ni changamoto ambayo inamkuta mwanamke katika kipindi chake, umri wake ambao umefika tayari reproductive age, umri wa uzazi. Na hasa kabisa kitaalamu, hii ni changamoto ambayo inatokana na mwanamke anapokuwa katika kipindi hicho anashindwa kukomaza mayai. Ili mwanamke aweze kupata ujauzito ni lazima apate kitu kinaitwa ovulation, kwa maana uchavushaji. Na uchavushaji hufanyika kwa mayai ambayo tayari yalikwisha komaa. Hivyo basi, mwanamke ambaye anakosa uwezo wa kukomaza mayai anapata kitu ambacho kinaitwa anovulatory cycle. Maana yake ni uchavushaji unaotokea pasi na yai kurushwa kwenda kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo kitendo hichi kinawapelekea wamama ambao wanashindwa kukomaza mayai wanapata changamoto ya kutoshika ujauzito au tunasema ugumba. Nini sababu ya PCOS au sababu ya mama kushindwa kukomaza mayai? Changamoto inayotokea mama anashindwa kukomaza mayai inasababishwa na mabadiliko ya kihomoni au mabadiliko ya vichocheo vya mwili vya mama. Na kuna homoni kuu mbili ambazo husababisha mayai kukomaa pamoja na mayai kurushwa. Homoni ya kwanza inaitwa follicle stimulating hormone, ni homoni ambayo inakomaza mayai. Lakini homoni ya pili ni luteinizing hormone, ni homoni ambayo inahusika kusaidia kurusha mayai. Na homoni nyingine ya tatu ya uzazi ambayo huwa inachangia kwenye hii changamoto, lazima tuiangalie, inaitwa prolactin hormone. Hivyo mabadiliko ya kimwili ya huyu mama yanaweza akamsababishia aweze kupata hiyo changamoto. Na changamoto hiyo hasa inaambatana na wamama wenye shida ya uzito mkubwa, lakini pia wamama wenye sukari ambayo iko juu na wamama ambao wanapata pressure. Dalili hizo tatu huambatana kwa pamoja na wamama ambao wanashindwa kukomaza mayai. Hivyo ku maintain weight, kwa maana kuweka uzito wako katika hali ambayo inaweza kuwa sawa sawa, pamoja na kama mama ana sukari kuweka sukari yake katika kiwango ambacho kinahitajika, lakini pia mama mwenye pressure kuweka pressure yake katika hali ya kawaida, inaweza ikasaidia kusababisha msawazo wa zile homoni ambazo zinasaidia kukomaza mayai. Lakini pia wamama hawa huwa wanaambatana na dalili nyingine ambayo ni dalili inayotokana na mama katika umri huu anakuwa anaota ndevu au anakuwa na vinyweleo vingi sana mwilini. Ni moja ya dalili inayoambatana na mama kushindwa kukomaza mayai. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu kubwa sana ambayo inawasababisha wamama hawa wanashindwa kushika ujauzito wakifika kwenye kipindi chao cha uzazi.